Unakuja tarehe 16. Tarehe 16 ndio siku ambayo tunaenda kuivunja rasmi Simba, tunaenda kusambaratisha uongozi wa Simba, tunaenda kuwakata midomo mashabiki wa Simba, na kuanzia siku hiyo hawatoshabikia mpira tena.
Unadhani rahisi hivyo Baraka?
Kwa Celestine Ecua, kwa Celestine Ecua huku Pacome pale chini unamkuta Balakonte anawakabia, juu kuna mtu anaitwa Lassane Kouma anapiga pasi na drone.
Tunakoelekea tunaenda kununua na kiungo
Kuna AI midfielder Mamadou Doumbia. Juu kuna Andy Boyeli, hapo Fenchikola anapasha, Edmund John anapasha.
Kuna Inspector Karaboue kule. Kuna Hamza. Kuna Rushine Derogi.
Jamani, naona wacheza singeli wakitajwa sasa. Hai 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 hai, hao wacheza singeli.
Ukuta ule wa Inspector Karaboue.
Rushaina unamwekea Rushaina Ecua. Ecua kumwekea Rushaina yule ni Messi. Leo watu wamemshuhudia Messi live. Messi kwenye mechi ya Yanga leo ameshuhudiwa Celestine Ecua.
Acha bwana.
Jamani, Yanga hii ya msimu huu injinia alikuwa na kila sababu za kuambia ndio usajili wangu bora nilowahi kuufanya. Hebu ashumu katika timu moja hiyo. Sawa? Hiyo timu nilikutajia, kumbuka. Kikosi cha Yanga nikukupa upange, ukimweka huku Koma, ukimweka huku Pacome, ukimweka Doumbia, ukimweka hapa anacheza na tuseme na chini yake nani wetu nani huyu?
Ndio.
Juu yake Boeli. Chini ukamweka Celestine nani Lassane Kouma. Namba 6 ukimweka Balakonte, 4 na 5 ukimweka Dickson Job na Frank Assinki. Huku ukimweka Shabalala, ukimweka nani yule Mwenda. Angalia sabu sasa, nakutajia. Ibra Bacca sabu, Boka sabu, Maxi sabu, Duke Abuya sabu, Mudathiri Haya sabu, Mzize sabu. Jamani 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 jamani.
Edmund John Chikola imetosha.
Edmund John sabu, Chikola sabu. Jamani, niwaambie kitu ndugu yangu, kuna muda muache kujifariji, msiwafariji, waambieni ukweli.
Sasa na wao kikosi chao si kipana Baraka.
Wataje, wataje,
Kikosi cha
Wana Nabi Kamara, wana Neo Maema,
wataje mama yangu. Kikosi hawana sababu.
Betha mimi namjua. Betha ni rafiki yangu sana, sijui umeelewa. Betha namuelewa vizuri.
Wana Koku, wana Kante.
Betha, ngoja nikwambie kitu. Unaweza ukawa na kikosi kipana, quality ya wachezaji.
Si ndio ile tuloiona?
Unayo?
Quality unayo. Leo kama ni mtu wa mpira utagundua Yanga katika upande wa fitness wameongezeka. Kocha wa fitness anafanya kitu kikubwa sana. Ndio maana unaona Yanga ambayo inacheza kwa spidi ikiwa inashambulia, lakini pia inautaka mpira kwa spidi na kwa kasi sana. Kila mchezaji anakaba. Leo Aziz Andabwile kageuka kama under 20. Au hujaona?
Kama Hamza alipogeuka kwa kiungo siku ile.
Hamza, mama yangu we.
Ya.
Hamza yule Hamza.
Wewe wanataka wasafirishe asubuhi.
Kwa hiyo namba 6 unamweka Hamza. Muda huo Pacome ndo anamtafuta.
Hamza mbona anazima tu.
Kuzima na
Rushaini muda huo anatafuta na nini Celestine Ecua.
Lakini Baraka, unawezaje kutafsiri kikosi mabadiliko ya vikosi mara tatu kwa dakika 90?
Naomba nivue kwanza waione unajua napata joto kwa sababu unanitajia wachezaji wa ajabu ajabu.
Pole. Pole, hata nikushikie. Pole.
Nishikie. Unasema?
Unawezaje kutafsiri kikosi bora kwa dakika 90 mabadiliko yamefanyika zaidi ya wachezaji wote wamecheza?
Ndio maana nakwambiaje, mtu wa mpira hawezi kuzungumzia kikosi bora. Atakachokifanya ni kuangalia individual performance. Wanayanga leo wamekuja kuangalia individual performance. Lassane Kouma anachezaje? Kila mtu karidhika. Sawa. Celestine Ecua anachezaje? Kila mtu karidhika. Sawa. Offen Chikola anachezaje? Kila mtu karidhika. Anamwangalia yule nani yule, kuna yule fullback, center back jamani, yule jamaa katulia.
bado kuna
Jamani, kuna kazi pale ya Dickson Job na Ibra Bacca, kazi wanayo.
bado nkane
Sio umeelewa? Yaani mimi naambia kuna Mohamed Hussein Zimbwe jamani, afu mbona hujaniuliza Shabalala? Wewe ushiki kumuona Shabalala anavaa jezi ya Yanga? Leo watu wamemshuhudia Shabalala. Kwanza alivyotambulishwa kafurahi kwa madaa namna hii kwamba nimezikimbia shida mimi jamani, nimekuja kwenye raha na furaha, nimekuja kwenye makombe.
yoyote aliyecheka.
Nasemaje? Nasema wamemleta huku kwa ajili ya kula pension tu.
Hamna Simba Day yoyote aliyefurahi.
Pension, pension mtu anafurahia vile. Mtu anafurahia vile pension.
Si ndo ya uzeeni eti.
Pension mtu anajua anaelekea kufa, anapewa hela kwenda kumzika, unafurahi vipi? Yule anafurahia makombe. Mimi nimeshuhudia Simba Day kibao, sijawahi kumuona Shabalala anatambulishwa anafurahi, sijawahi ona.
Acha bwana.
Sijawahi ona. Alafu za ndani, kocha wa Yanga bwana kaahidi kucheka tarehe 16. Tarehe 16 ndo mtaona meno yake. Muda huo kashamshona mtu goli 4-5 kwa Simba ile inayocheza slow motion ile. Ile Simba ile mama yangu anatafuta na muali, yani watamtafuta muali Yanga ile nyundo. Jamani nimeloga.
Shikia niki chama. Amelipua na nini tuondoke. Shika hapa.
Wanaloga. Washabiki wa Simba wanaloga wakiwa mbali. Hii Yanga hii lazima umloge.
Bana, kwema ndugu yangu.
Kama kawaida.
Mchezo umetamatika, umeonaje?
Fresh tu, mimi nimezika na kiwango cha wachezaji wangu kama unavyoona Mohamed Dombe AI.
Eh?
AI.
AI machine.
Umeiona?
Kweli ni akili ya AI ile?
Kabisa sasa umeona pasi zake anazopiga zimechangamka yani. Tuliambiwa tumeingizwa chaka. Musa Barako tumemuona, lakini ile tackling ya mwisho ameifanya pale. Hatari.
Mambo kakiwasha bwana.
Hatari kabisa kangu. Au unasemaje? Hujamuona? Sisi kikosi chetu kinaridhisha. Yaani kinaridhisha kabisa. Sio kama wenyewe juzi pale wapo jukwani lakini wameshika vichwa. Yaani wameshika vichwa juu. Mpaka mimi sikufichi. Hata ukiangalia interview zao wanalia. Mimi nakaa na mashabiki wa Simba kibao tu.
Wanalia nini tena?
Hawaliziki na performance ya kikosi chao wamekiona juzi. Mpaka anasema nimemwambia mwanangu tarehe 16 sasa tuje. Unatoka hapa tarehe 16 unakuja uwanjani mwanangu. Hawaji kabisa.
Maana tamasha lao kwanza umeliona na ukilinganisha na la kwenu?
Mwanangu. Hebu utaona aibu kabisa kwa sababu umeona mwenyewe Zuchu alichokifanya. Sasa performance ya Zuchu utalinganisha na Mbosso alichokifanya? Utalinganisha?
Haiwezekani.
Haiwezekani kwa sababu uone kabisa leo Zuchu kaua. Performance ya Yanga leo imekuwa hata ukiuliza wana. Hata huyu hapa mwanangu mwite uone kama anakwambia. Anakwambia yani ni tofauti. Performance nani tamasha letu na la Simba ni tofauti, vitu viwili tofauti. Sisi tumebaruza kila sehemu. Yaani tumebaruza kila sehemu mwanangu. Kabisa. Yaani tumeua kabisa yani.
Shukrani sana ndugu yangu.
Ah, shukrani.
Uko vizuri?
Vipi bwana? Mimi mshukuru Mwenyezi Mungu.
Siku ya mwananchi leo.
Siku wananchi na wananchi tunaanza kuitika.
Hauna nyundo sasa.
Nyundo, bwana nyundo bwana nilisahau kidogo, ile nimeagizia kuna mtu ananiletea. Unajua nyundo niliagiza nilihitaji mimi, sio hizi nyundo za kawaida kawaida za hapa. Au hizi nyundo za kawaida hizo kwa gongeki. Na nyundo nimeagiza natoka kutoka nani? Nje kidogo. Inaingia na ndege muda si mrefu.
Bwana, umetazamaje kwanza siku ya leo ya mwananchi iko tofauti kwa namna gani?
Ya, siku ya leo wananchi tofauti na kama kidogo wananchi tumeitika itika, alafu mapema mno kutoka na sisi wananchi 90% tumejizoesha sisi kufika uwanjani kuanzia saa 7 kwenda mbele. Lakini naona kama hiyo wananchi wa mwaka huu nimeona kama tumejitahidi kufika mapema, maana hii nazungumza naye ni saa 6 kasoro, lakini naona wananchi wako wengi mpaka wamefika kupanga foleni kwa muda huu.
Bwana, wenzetu jana mida hii walikuwa wanatisha balaa, walikuwa ni tofauti sana kuliko nyinyi. Jana kama mjachangamka hivi.
Alafu kutuambia wenzetu wanatuvunjia heshima. Sisi wale sio wenzetu, usifananishe sisi na malumbukeni. Wao ni malumbukeni na vitu kama hivi. Kwanza hawana furaha, furaha yao ndio ile ambayo ya juzi ya kusherehekea ya Simba Day. Sisi furaha yetu ya makombe, tuna furaha nyingi sana. Kwa hiyo sisi ni watu wa kurelax, vitu vyetu tunaenda kwa relax. Unaona watu unaona hawana buguza, wana enjoy, usikii mtu kaibiwa, usikii mtu alalamika tiketi yake sio hivi na hivi, anauza tiketi 20,000 hakuna. Kila mmoja anaingia kwa tiketi kutokana na kiwango chake alicholipia tiketi. Lakini wenzetu juzi tumeona hapa tiketi ya shilingi 7,000 umeuziwa shilingi 30,000. Tiketi 30,000 umeuziwa shilingi 50,000. Sisi hatuko hivyo, sisi tupo katika mstari vitu ambavyo vilivyonyooka. Ndio maana kuta kila leo kila mwananchi unavyomuona ana relax na ana enjoy na tiketi yake ambayo alikuwa nayo.
Lakini wao kiingilio cha mzunguko ilikuwa 7,000, nyie ni 5,000. Lakini mpaka asubuhi ilikuwa nyie hamjajaza, lakini wao siku mbili kabla walikuwa shajaza.
No, sasa narudi hapa nyuma nimekujibu. Wao ni malumbukeni na furaha. Sisi ni watu wa furaha, tunafanya kitu kwa kulila relax. Ila mimi naamini mpaka sasa hivi ibaki asilimia kadhaa tiketi kumaliza za mzunguko. Na kama unabisha Google hapo katika mtandao angalia ibaki asilimia ngapi. Na mpaka sasa hivi naamini sisi wana Yanga wananchi jinsi tulivyo mpaka saa 7 hakuna tiketi finish, alafu hujanunua languzi. Wale.